Dalili za sonona hujumuisha mabadiliko ya kihisia kama nilivyosema toka mara ya kwanza, mabadiliko ya kifikra au kiakili, mabadiliko ya kimwili ambao wengi wakiona hii ndo wanajua hii ni changamoto ya mwili. Lakini mwishoni kuna mabadiliko ya kitabia ambayo yanaweza akatokea kuanzia siku 2 mpaka wiki 2 na zaidi. Wiki 2 na zaidi. Wiki 2 na zaidi inaweza ikatokea. Dalili za kihisia: hali ya kukosa raha au kuwa na huzuni kwa muda wa wiki 2 au zaidi, kutokufurahia shughuli za kawaida za kila siku kabla kupata tatizo. Alikuwa anapenda kuja kwenye kwaya, siku hizi haji kwenye kwaya kabisa na hana sababu yoyote. Alikuwa anapenda kuja kanisani, siku hizi hapendi kuja kanisani na hana sababu yoyote. Asa mimi nilikuwepo kwepa, lakini hujue nilikuwa nishajiandaa ujue. Na unaona anajieleza kwa kujidefend, anajieleza eleza maneno mengi, kumbe anakwepa kwepa hoja ya msingi. Usimuulize tabu halisi iko wapi. Kujilaumu au kujiona mwenye hatia kwenye mambo madogo madogo, tena wakati mwingine hata yale ambayo hayakuhusu. Ushakutana na mtu anaona aibu kwenye tukio kafanya mtu mwingine anaona aibu yeye. Sasa ni tatizo, haiwezekani. Dalili za kifikra au za kiakili: kutingwa na mawazo hasi, fikra hasi, mtu ambaye hawezi kutoa maoni chanya kwenye jambo lolote. Yaani asione jambo lolote la watu lazima alipondee tu, yaani haoni jema lolote kwa mtu yoyote. Mmeimba, umeimba vibaya, hana cha amina, yaani yeye kila kitu kibaya, au kama ni kwenye magrupu kazi yake ni kutoa maoni hasi tu na kuwaambia watu hawajafanya vizuri. Nyewe mnasema huyu jamaa huyu mbona yuko against na mimi? Huyo ana changamoto. Katika haya maisha hakuna mtu mkamilifu. Kwa hiyo tukikutana kwa kidogo nilichokifanya kwa umakini wangu, tunatiana moyo kwa kusifiana.